Yani management ya Swahiliflix haina ubaguzi, lakini pia inasikiliza wasanii, inaheshimu wasanii, lakini pia haikandamizi, kwa sababu najua walikuwa na uwezo wa kutukandamiza kwa kama yaliyotukuta nyuma, lakini tunasikilizana na tunakubaliana baina ya msanii na management. Actually unajua sasa hivi yani ni tofauti na zamani. Yani kiukweli mimi ukiniuliza yani muda gani siangalii TV, niko busy na simu. Kwanza simu nyingi sasa hivi ziko kama TV. Watu yani wako busy na simu, watu wako busy na kazi. Unajua wakitoka kazini muda ule wanao labda wako kwenye Uber, wako kwenye nini, wako busy, wako kwenye mabasi, ule muda wa foleni wanaangalia sana simu, na ndio maana hata hawajaogopa kuthubutu kufanya hivyo, kwa sababu ingekuwa ni kama zamani kiukweli hata sisi wenyewe tusingewashauri, kwa sababu zamani yani kila mtu ni CD, kila mtu ni tape, kila mtu ni nani, lakini sasa hivi simu yani. Yeah. Kwanza series inasaidia unaibua vipaji vipya, lakini pia kuna wasanii wenzako ambao wanakosa cast, ambao hawapewi cast na maproducer wengine, unakuwa wewe unapata nafasi ya kuwapa. Kama mimi series yangu nimeweka watu wengi ambao wa zamani ambao sasa hivi walikuwa hawapewi cast, mimi nawapa. Kwa hiyo unapata hata ile muda wa kuwakumbuka wale ambao wamesahaulika, kwa sababu series japokuwa inatokana na story, lakini series inachukua watu wengi, inataka watu wengi. So series kiukweli kwa sasa hivi tunaithamini sana na ndo tuna deal nayo sana. Hata mimi niko Arusha kwa ajili ya series, niko nafanya series yangu Arusha.
Okay, inasemekana ulikuwa na mahusiano na Baraka The Prince hapa siku za katikati. Ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka so far? Wewe ndio.
Mimi Jackie Wolper. Jesus.
Make it exclusive right now.
No, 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 exclusive. Sina exclusive ya mapenzi, my dear.
Na by the way, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Wolper amekuwa mtu wa kulea watu, kwamba first time tuliona uko na Harmonize, jina likawa kubwa sana, na by the way wasanii wengi wa kiume ambao unakuwa unatoka nao una make from jina dogo kuwa jina kubwa. How is it wewe?
Labda nakuwa tuna upepo nao, lakini hata angekuwa na mtu mwingine kwa kazi anazozifanya na kwa jitihada alizonazo angekuwa tu star. Msilete maneno ya kwamba eti mtu fulani ndo amemfanya kuwa mtu star, no.
Lakini wewe umekuwa ukihusishwa sana na upande wa WCB sana, hasa umekuwa ukihang out na wasanii kutoka WCB. Kuhama kwa Harmonize kwenda kwenye Konde Gang na kujitegemea kama yeye msanii wa pekee yake, imeathiri vipi uhusiano wako wewe na Harmonize ule wa kikawaida?
Hapana, alinikuta na watu wa WCB na tukaendelea na watu wa WCB na ameniacha WCB. Kwa hiyo haidhuru chochote, na sidhani kama ugomvi wa watu wanaweza kukanihusisha mimi, hapana. Kama ni maelewano na Harmonize yapo, yataendelea kuwepo. Kama hayapo, kwa sababu mimi kwanza na kitu kimoja, yani niko na maamuzi yangu sana, si uchaguliwage maamuzi, lakini pia sinaga usnitch eti kwa kuwa uongee na mtu fulani na mimi nisiongee naye, no. Ndio maana yani hata ile timu ile nikipenda nyimbo nitaimba, nikipenda, sinaga ile, kwa sababu siku unapatana utaweka wapi sura yako. Mimi niko yani naongea na mtu yote ambaye sijakosana naye mimi, lakini siwezi kuwa eti kwa kuwa mtu fulani aongee na mtu fulani ndio nisiongee nao, no, siko hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba tumeona kwamba wasanii hao wa WCB ambao wewe bata lao mara nyingi unakuwa unashiriki nao sana, wamekuwa wakiongelea vibaya sana upande wa pili wa Clouds, hasa kuhusiana na tamasha kubwa ambalo linakuja kufanyika tarehe 8. Kwako wewe unaizungumziaje? Kwa sababu imekuwa maneno yakiendelea mtandaoni kwamba
Kiukweli unajua, kwanza nimeshuka leo kutoka Arusha. Sijashika kabisa mambo ya mitandao. Nimetoka nimestop series yangu, nimekuja kwa ajili ya Swahiliflix, kesho naondoka. Umenielewa? Kwa hiyo yani sijui chochote kuhusiana na mitandao. Nikitulia labda nitafuatilia, lakini sijaangalia chochote kuhusiana na mitandao.
vipi unazungumziaje siku ya kuzaliwa ya Alikiba? Kwa sababu kuna wasanii wengine waligoma kabisa kumuish, kuposti kuhusu Alikiba. Wewe unaizungumziaje?
Inawezekana labda mtu ambaye hawishi mtu na yeye huwa Yani labda huwa yeye hafanyi hivyo ndo maana wenzake hawafanyi hivyo, lakini sidhani kama kuna tatizo.
Na kwa nini sasa hivi umehamia Arusha? Wanasema eti kwamba ni umefulia na pale kwako ulipokuwa umehama na sasa hivi umehamia Arusha. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo?
Ukijua maisha ya Arusha huwezi kuongea hilo neno, kwa sababu maisha ya Arusha ni expensive kuliko Dar es Salaam.
Bwana, Wolper, mimi nataka kujua kwanza kwa sababu huu mwaka ni tunaumaliza na kama unavyojua tunatakiwa tumcategorize mtu kwa kazi aliyoifanya. Mimi nataka unitajie jina la msanii bora wa kike wa mwaka 2019.
Jacqueline Wolper.
Hili swali kila ninayemuuliza ananitajia. Sijajua ni vigezo gani ambavyo mnavyovitumia kwa sababu tunaona hata kazi zinashindwa kumove kuelekea kule ambapo nyinyi mnahitajika kwenda, instead of tunaona lifestyle yenu tu ndo inazidi kukua.
Kwa sababu hamtufuatilie.
Tunawafuatilia sana.
Hapana.
Inakuwa vipi kwenye nomination ama tuzo kubwa mnashindwa?
Unajua kwanza hapa tulipo mimi na kazi yangu pia.
Okay.
Na unajua Arusha pia nimestop kazi yangu kuja hapa leo. Unajua? Kwa hiyo labda utufuatilie. Lakini mimi nafanya sana kazi.
Kwa sababu nazungumza hili, last time tumemwona Elizabeth Michael ndo amewakilisha wasanii waigizaji wa kike kutoka East Africa. Tumemwona akachukua tuzo kule. Sasa
Wengi wetu tuko bize, kama mimi niko bize na vitambaa, niko bize na kulima, siwezi kujipendekeza, unajua, au siwezi kusema kwamba eti nitawekwa kwenye category nianze sijui kunini, no. Mimi naamini kwamba ukiwekwa kwenye category na ukashinda, ni wao.
Kwa huyo ndio mtu sahihi kwenye game. Mtu ambaye sio career yake, sio fani yake, atafeli na ataondoka. Kwa hiyo wacheni waje. Wanimizi mimi kichwa hata siku moja tu kama hao.
Mipango gani ambayo umeikamilisha kwa huu mwaka ambayo ilikuwa ipo kwenye plan?
Sasa Mungu mkubwa. Shukuru Mungu, kampuni ya Duma Film imekuwa official, imepewa vibali na serikali, ni mlipa kodi halisi. Kwa hiyo na furaha kubwa, kwa hiyo tusubirie tu pano majaliwa mwaka kesho. Tutajua utaambia ofisi inapatikana wapi. Yes. Kama tutakamilisha plani zao. Nimerudia pale pale. Wasanii walio wengi wamekuja hapa hawana content jamani. Wamekuja kuuza sura zao. Swahili Flex. Ili wapate hela lazima waweke content kwa nini application yao. Aweke sura ya msanii ambao umekuja kutembea ofisini kwao, umekuja kwenye party yao. Sio issue wewe. Of course kwa kila mfanyabiashara ana target sehemu zake. Ndio maana kuna biashara ambazo zinauzwa mikoani tu peke yake. Dar es Salaam hazifiki wala si hatununi. Umeelewa? Kwa hiyo inamfanya mtu kwanza kununua smartphone ni moja ya maendeleo, unafahamu hilo? Kitu cha 200,000, 100,000 ni maendeleo tosha, si ndio? Kwa hiyo tunafanya hivi tuwamshawishi Mtanzania aanze kupata maendeleo kwanza kununua smartphone, kumiliki. Hayo ni maendeleo tosha. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kikubwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi watu wajue teknolojia inakuwa. Kama hutaki kushindana na teknolojia utafeli tu. Siwezi kuprove kama watajikita kwenye misingi yao. Kwa sababu sometimes hata si wenyewe wasanii tunapotoshaga tu kama wanaokuja, si ndio? Kama watajikita vizuri na misimamo yao na kueleza wasanii kuwa hatuhitaji sura zenu hapa ofisini wala kwenye matamasha yetu. Tunahitaji content. Content yangu nikiwa kwenye Swahili Flex, mimi nitapata hela na Swahili Flex atapata hela. Hivyo. Au ungewauliza wanaofanya, mimi si fake, mimi sio fake mzee, mimi sikukubali nakwambia. Mimi naweza kufanya nafanya. Yaani niko hivyo, mimi sio fake. Nina spirit na kile ambacho nakifanya, nina spirit na kile ambacho nakifanya, nina passion. Na yaani ninachokiongea nakijua, sikurupuki. Umeelewa vizuri eh? Yeah, so tofauti na wasanii wengine ambao mtu akiongea hajui anachokiongea. Yeah, mimi ni producer, director, mwandishi, mwigizaji.